Na mtazamaji, natumai mzima popote ulipo na karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, hatimaye leo hii Seneta Kaunti Nairobi Mheshimiwa Edwin Sifuna ameweza kutupilia mbali ombi ambalo Wakenya wengi wamekuwa wakimkosoa nalo, kwani Mheshimiwa Edwin Sifuna amekataa kuhusishwa na uongozi wa serikali Kenya Kwanza kutokana na vipengele 10 vilivyoweza kutiwa saini kati ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Rais William Ruto. Kwani mtazamaji, sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Edwin Sifuna ameweza kutofautiana pakubwa na Mheshimiwa John Mbadi leo hii. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa ni kushukuru wewe hapo unayezidi kutupa support katika YouTube channel hii kwa kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Naam, mtazamaji, leo hii Mheshimiwa Edwin Sifuna ameweza kuweka wazi kwamba vipengele 10 ambavyo vilioweza kutiwa saini na Mheshimiwa Rais William Ruto na ushirikiano wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, yeye hakuweza kuhusika kwa kuweka makubaliano hayo, bali kutokana na jukumu la chama cha ODM ambapo yupo na wadhifa mkuu ndio ulioweza kumsababisha kushiriki, ila sio kama Mheshimiwa Wycliffe Oparanya pamoja na Mheshimiwa Ali Hassan Joho ambao waliweza kukubali kuingia katika uongozi wa serikali Kenya Kwanza kushirikiana na Mheshimiwa Rais William Ruto kuongoza taifa hili la Kenya, jambo ambalo Mheshimiwa Edwin Sifuna leo hii ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba hatambui uongozi wote ule wa serikali Kenya Kwanza na chama cha ODM, bali ni viongozi binafsi. Je, mtazamaji, unakubaliana na kile ambacho Mheshimiwa Edwin Sifuna ameweza kukizungumza leo hii? Tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section, subscribe, like, comment na kushare. Asante.